Sio mtu anayetafuta fedha zako, mtumishi wa kweli wa Mungu aliyeitwa kutumika. Sasa nitakimbia haraka haraka. Kuna dalili kadhaa zinazoonyesha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Yaani kabla wanasema ukiaminiwa, Mwalimu Naomi amesema ukiaminiwa fanyeje? Aminika. Lakini ziko dalili ambazo zinaanza kuonekana. Nitafika kuzungumza habari ya uzee wa kanisa, nimeelezea kidogo. Zitakuja habari za ushemasi, nimeelezea kwa kiasi chake zipo. Tutazungumza na nyanja zingine, kwa mfano muhasibu, sijui katibu, sijui mtunza fedha, wajibu wake ni nini na mambo kama hayo. Lakini ziko dalili ambazo tunaweza tukaziangalia tukasema huyu mtu ana utumishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili ya kwanza, huyu mtu hatawali wa Kristo. Huyu mtu hatawali. Kama mtakuwa msikii, naomba msogee. Hatawali, yani sio mtawala. Amen. Huyu mtu hatawali. Na ukitaka kupata maandiko hayo unayapata wapi? Ni Luka 22:25 na Marko 10:42. Biblia inasema Yesu akawaambia, akawaita akawaambia, akasema wafalme wa mataifa huwatawala na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na atakaye kuwa wa kwanza atakuwa mtumwa wa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utasoma hayo maandiko. Kwanza, hatawali wana wa Mungu. Maandiko hayo utawapata katika Injili ya Luka 22:25 na Marko 10:42. Utaendelea kusoma pale 10:42. Ukisoma utume wa Paulo anasema kwamba Paulo alisema kwamba si kwamba tunatawala, anasema si kwamba tunatawala imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukasoma hapo ukajua. Na Mtume Petro aliandika kwamba hawa wazee ama wachungaji, anasema lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu, sio kulitawala. Sisi sio mabosi, nilizungumza jana, sisi sio mabosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili ya pili, huyu mtu kuwa na upendo, na katika Injili zile nne zinazungumza Tunasema kwamba Yesu ni nini? Yesu ni pendo. Tunaibaga huo wimbo, apenda nini? Apenda watu. Amen. Andiko ambalo litaambatana na dalili hiyo unalipata katika Wathesalonike wa kwanza 2:8. Mimi nitakuwa nasoma alafu tutapata muda wa kujadili kule chini. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya pili. Unapomkuta mtu ana upendo na kundi, sio kazi yake. Hapa nazungumza dalili ambazo unaweza ukasema huyu tunaweza tukamwamini kwenye hili jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia mtu aliye mpole na mnyenyekevu. Neno la Mungu linasema kwamba jifunzeni kwangu, kwamba mimi ni mpole na nini? Na mnyenyekevu. Andiko hilo kwenye hiyo hiyo Wathesalonike wa kwanza 2:7 na waraka wa Paulo kwa Wakorinto ule waraka wa pili 10 ile aya ya kwanza. Yaani hapa ninachokizuia ni kwamba unajua kuna mtu mwingine ukimwambia Petro wa kwanza anaamini kwamba alikuwepo Petro wa kwanza alafu akawepo na Petro wa pili, lakini mimi nazungumza na viongozi. Kwa hiyo nikitamka kwamba Petro wa pili, wewe ujue kwamba ninamaanisha waraka wa pili wa nini? Wa Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki kitu kinachanganya sana. Asio, na sasa huu ni wa Paulo, yani waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto. Kwa hiyo sasa kwa sababu yeye ni kiongozi nasema Wakorinto wa pili 10:1. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la dalili ya tatu, ya pili ni upole na unyenyekevu. Dalili ya tatu, huyu mtu ni kwa maneno na matendo. Nakumbuka tukiwa shuleni viongozi walikuwa wanatumobilize kufanya kitu fulani, Alafu unakuta yeye haendi. Yaani katika wale wanaokamatwa viongozi wakuti mle ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiongozi wa kweli, alifundisha Mwalimu Naomi jana, akasema kuna mtu ambaye ni kiongozi tunahitaji kwamba awepo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba yule ndio anayeongoza, na ndio tafsiri ya uongozi ilivyo. Sasa wakati mwingine watu wanasema kuna uongozi tofauti. Tabia ya kuku huwa anapenda, sio kama ni mwalimu alitufundisha Dar es Salaam kwamba kuku huwa anatanguliza vifaranga mbele, alafu yeye anafuata nyuma ama anatembea nao. Lakini ushamwona bata? Bata wakati mwingine huwa anatangulia, watoto wanakuja nyuma. Sasa mwalimu atarudi akipata nafasi kwamba sasa uongozi upi tufate, atatuambia, lakini ni kwa maneno na kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema kwamba mtumishi wa kweli hachukizi dhamira za washarika. Yaani kuna mtu mwingine akisimama sehemu tayari kanisa limeshaanza kupata shida. Yaani washarika wameshaanza kupata tabu. Umeelewa? Yaani wanasema mimi huyu bwana mimi simpendi tu. Mimi simpendi tu. Unajua sijui, yani anakuwa na mashaka fulani, hataki, yani moyo wake na roho yake havitaki kupokea. Mtu kama wa namna hiyo, manake hata ungemhubiria injili hawezi kupokea. Tayari ameshafunga ile milango. Kwa hiyo utahubiri we, utafanya, lakini huyo mtu hawezi kupokea. Dalili hiyo tunasema kwamba huyu mtu ni kwa maneno na matendo. Ni lazima uwafundishe watu. Na napenda nafikiri ni Paulo kwenye Injili, kwenye zile nyaraka za Paulo. Kama sio nyaraka za Paulo basi itakuwa kwenye Agano Jipya. Inapozungumza habari kwamba yani wewe unayemfundisha mwingine hujifundishi wewe kwanza. Unayemuonya mwingine usiibe. Je, lile neno halianzi na wewe kwamba usiibe? Kwa nini tumekuwa na watumishi wa namna hiyo kwenye mashirika na taasisi ambazo tuko nazo? Unalihubiri neno kwa maneno, lakini wewe sio mtendaji, hutendi kile kitu. Biblia inatuambia kwamba sisi tuwe watendaji wa neno na sio waongeaji tu. Mtu wakati mwingine anatakiwa akuone wewe unafanya, na hicho kitu mimi huwa napenda sana, japokuwa kina gharama. Nimejifunza jambo moja jana wakati tunafundisha mwalimu, lile somo naona limeanza kumkolea Elisha. Alikuta siku kuna kitabu kimeanguka hapa, naona alikuwa anakuja huku lakini akatoka kwanza akaenda hivi akaokota akaweka, alafu ndo akaja huku. Kwa hiyo ameanza kubadilika kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaanza kuwa mtendaji na ni lazima ujizoeze hicho kitu. Unapokuta kitu kisio cha kawaida, wakati mwingine watu wanakuangalia ili wajifunze kwako. Sio kila kitu utawahubiria. Kuna vitu vingine huwezi ukamhubiria mtu, ila akiona unafanya automatically anajifunza kwamba mimi natakiwa kufanya hili jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengine wanasema kwamba hapana, mchungaji wetu anakataa hili jambo. Maana unalizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na kwa vitendo kwamba mtoto unamkuta anakuambia sisi kwetu hatufanyi hivi. Manake tabia fulani kwenye familia ya huyo mtu haipo. Mimi huwa nasema kwamba ukishakuwa ni mchungaji lakini wewe hukubali kukaa chini ya mtu, hauna utii, sio mnyenyekevu, hauna upole. Amen. Manake pia hata kanisa lako linakuwa na tabia hiyo hiyo. Linakuwa na tabia hiyo hiyo. Utakutana na watu huwa nasema kuna watu, kuna mali nilikuwa naandika nikawa nawatenga hivyo. Kuna watu jamii ya Kora utawakuta kwenye makanisa. Alafu kuna wale kina Dathan, redio mbao. Umeelewa? Yaani ukizungumza tu mchungaji anakusikiliza tu. Akifyatuka hapa. Huko tulikotoka kuna dogo alikuwa anazungumza anasema bwana mimi simuelewi mchungaji. Ye mchungaji kama hajaelewa ule wimbo, sasa ni yeye. Lakini mimi nimeuelewa ule wimbo wa Selemani. Nimeuelewa, hadi ule wimbo nauelewa kweli kweli, lakini ni wimbo wa kidunia. Msharika ameuelewa, mchungaji anakemea, lakini msharika anasema wewe kama hujauelewa ni wewe, lakini mimi nimeuelewa ule. Umeelewa? Yaani ameshapata taarifa kanisani, wewe unamuonya kwamba jambo lile halina manufaa mbele yako. Lakini tayari zimeshafika mtaani. Na yanazunguka kutoka hapo alipokuwa mpaka mimi nilipo ni kilomita 7. Lakini within a short time tayari nimeshapewa. Na mimi sisali kanisa hilo. Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo. Alafu kuna wale wakina Abiramu na wengine na wengine ambao tunakuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ya tano ni mtu asiyetafuta, nitaunganisha, ni mtu asiyetafuta fedha zako. Sio mtu anayetafuta fedha zako. Mtumishi wa kweli wa Mungu aliyeitwa kutumika